Karibuni Watanzania kwenye kipindi cha Minibuzz kinachoanza sasa saa 12 kamili hadi 12:30 kwenye television muipendayo ya TBC1. Jina langu ni Daniel Kicho na niko na mwenzangu, mshikaji wangu, chali wangu, nani presenter mwenzangu nani?
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi kisha uongee nasi, toa hoja. Nipo ndani ya Arusha.
Tuko mkoani Arusha na wakazi wa Arusha naongea. Baada ya mapumziko mafupi tutaongea nao na mtaipata mada ya kwanza. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tuko mkoani Arusha, tunapiga ruti ya kutoka wapi huku bibi?
Ya tunatoka Makumira.
Tunatoka wapi huku bra?
Tunatoka Makumira tunaelekea pande za Usa River Arusha.
Tunatoka Makumira tunaelekea mitaa ya Usa River. Usa River ndio sio Tengeru. Tengeru nasikia kuna masela wanakaba sana. Tengeru.
Gerezani,
Na Unga Limited. Kwenye mada moja hapa tuligusia hapa. Lakini naamini huku mitaa ya Makumira kuna usalama.
huko full
Bibi, wakati wa mada kwanza umefika. Tunafungua dimba na mada gani?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, unauelewa juu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki
Je, unauelewa juu ya jumuiya ya Afrika Mashariki au wazungu wanaita East African Community? Tunafahamu nini kuhusu East African Community? Tuko na watu wanaoishi Arusha ambao wanafanya shughuli zao Arusha, tupate mitazamo yao. Wanaonaje hao jirani zetu? Wanaonaje wa Kenya? Hisia zao zikoje?
na wameipokeaje?
Hofu zao? Exactly, hofu zao, concerns zao ni zipi kuhusu community hii ambayo kwa kweli inakuja na inawezekana isikwepeke. Watanzania mitazamo yao yakoje? Na tukijua kwamba Arusha ndo center ilipokuwa, bado ilihamishwa au bado iko hapa?
Bado ipo pale.
Bado iko hapa, lakini wamehama jengo. Yes.
Wamezindua jipya sasa.
Wamezindua jengo lao, jengo la exactly.
Basi tutapata undani zaidi hapa, maana hapa ndio penye chimbuko.
Brother, East African Community kwako wewe ni nini?
Ni nini?
What do you think of ukiambiwa hiyo neno?
Mimi kwangu East Africa ni jumuiya ya nchi za Afrika ya Mashariki.
Au jumuiya ya nchi za Afrika
Hiyo ni
Yeah.
muungano wa nchi takriban tano.
Kwa upande wangu mimi ninavyojua Jumuiya ya Afrika Mashariki mwanzo ilikuwa na nchi tatu ambayo ni Tanzania, Kenya na Uganda. Na baada ya miaka kwenda miaka kadhaa ikaongezeka nchi kama Rwanda na Burundi. Kwa hiyo imeundwa kwa lengo la kuweza kusaidiana au kushare baadhi ya vitu, mfano katika kijamii, katika siasa pia na mambo mengine.
Mimi kama Mtanzania kweli wamesema kwamba tumeungana, tumekuwa ya watu wamoja katika Afrika Mashariki, lakini sisi Watanzania tukitoka kwenda nchi nyingine bado kuna vikwazo vingi sana. Sasa je, kama watu tumeungana tumekuwa kitu kimoja, kwa nini mimi nikija nyumbani kwako kunakuwa na masharti? Na kati
kama ya
Kama vikwazo vipi?
vikwazo, kwanza kabisa passport yako lazima iwe updated.
bado passport inatumiwa ukisafiri kwenye nchi za East Africa?
Inatumika. Nimeenda mimi juzi Namanga pale, sijavuka Kenya, nimeenda tu Namanga pale, nikataka nivuke kidogo, nakwambia tunaomba passport, na nikawa nimesahau kweli, nikawa na drive nikashindwa kwenda kufika kule. Sasa je, kama wanasema ni muunganiko wa hizi nchi tano, mimi naona hapana, bado wale ambao wenye uchumi wa juu katika hizi nchi tano, wao ndo wanatu control sisi ambao tuna uchumi wa chini.
Kuishi kama ndani ya hiyo East African Community ninafurahia, but ninaona kama ni mwanzo tu, na wanasema mwanzo ni mgumu, lakini mimi naamini kwamba kama hizo walizoweka hizo implementation, kama zita be implemented, kama kushare hizo ndo technology and whatever, kama zita be implemented tutashare, lakini hivyo vikwazo kama kaka alivyosema kwamba sijui ndo passport na nini na nini, mimi naamini tunavyozidi kwenda vitakuja kuwa vitabi, yani watabe improve, lakini watavitoa hivyo vikwazo kwa muonekano.
Okay, safi. Kwa nini 67 mpaka ilifail?
67 mpaka 77.
77
Kikubwa ambacho kilisababisha kipindi kile Umoja wa Afrika Mashariki uvunjike, kila nchi ilikuwa ina interest zake. Cha kwanza kulikuwa na utaifa, umeona, kila mtu anavutia kwake kwamba hiki ni cha kwangu na hiki ni cha kwako.
Kitu ambacho kilisababisha kingine ni kitu ambacho policies, sera zilikuwa ni ambazo hazitekelezeki, zimeandikwa kwenye vitabu lakini utekelezaji ni zero. Kwa hiyo sasa mimi naona kwamba huu utaifa bado watu wanao. Kwa hiyo mimi naona kwamba East Africa kwangu mimi ni bado kweli ipo, kwa sababu si vijana hatupati nafasi. Ukiangalia watu wengi walioajiriwa pale ni Wakenya. Ni East Africa.
pale wapi?
Juzi nilikuwepo pale
East Africa wapi?
Hapa makao makuu.
katika makao makuu pale kulikuwa na mkutano wa vyuo vikuu Afrika.
Okay.
Kwa hiyo viongozi wawakilishi wa serikali wanachuo katika kila chuo, tulikuwa na huo mkutano hapa wa East Africa. Tumeenda pale kutembelea makao mapya haya ambayo yanajengwa na ambayo sasa hivi yameshaisha. Kufika pale wafanyakazi wote asilimia 99.5 ni Wakenya na Waganda. Hasa sisi Watanzania tunafanya nini? Na East Africa makao makuu yapo Arusha, ambao sisi Watanzania yapo kwetu, lakini sisi hatupati nafasi ya kwenda pale. Na vijana kama ni English na sisi tunaweza kukigonga.
Ah bwana usinitanie, hebu jaribu hapo, jaribu, jaribu nisikie.
Kwa hiyo
Jaribu Sikia, uthibitishie umma.
I know, Tunaweza.
Jaribu. Yeah. Ongea kidogo, ongea kidogo.
Inategemea kwamba nataka nizungumzie nini. Katika hapa ambao nakizungumza, nimeambiwa kwamba nizungumze Kiswahili, nizungumze Kiingereza ili hata wale ambao wanasikiliza wajue kwamba tunazungumza nini.
Sawa sawa. Wakuelewe.
Kwa Watanzania tuna uchungu sana.
Sawa sawa.
Mimi naomba viongozi wetu kwa kweli tuondoe ubinafsi. Ukiangalia yetu nakwambia tuwe wamoja. Tutakuwaje wamoja na kati pesa yetu ya Tanzania sisi ni kama mara tano ya hela ya Kenya? Na Wakenya juzi kwenye huo mkutano tuli discuss kwamba je, hivi pesa yetu itakuwa moja? Wakasema hakuna. Yaani sisi tunataka umoja, lakini pesa yetu kuwa moja na Tanzania au Kenya nani na Uganda, hiyo msahau.
Hakuna.
Sasa nini maana umoja?
Labda niulize swali lingine. Kwani hao waliokuwa pale viongozi wote wanaruhusiwa kuongea Kiingereza tu, Kiswahili hawaruhusiwi? Pamoja na kuungana kwetu.
Wanaruhusiwa, na sasa hivi wanataka kwamba lugha ya Kiswahili ndio iwe lugha ya Afrika Mashariki. Kwa ndio maana hata wenzetu wa Kongo nao wamependezwa sana na wanataka waingie. Sasa sijui wao wana vita sana kule, sijui wanataka tulete na sisi kwetu.
Yaani
Hebu tuingie kwenye kipengele ambacho tunakipenda sana kinachoitwa Zama Ndani, ambapo tuna zoom in kwenye mada husika na kujaribu kupata undani wa hilo swala kutoka kwa mtu anayehusika.
Zama ndani.
Hebu tuzame ndani alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Watanzania kwa kweli wamekuwa na, niseme ni hofu kuhusiana na jumuiya, na hofu kubwa inajitokeza hasa ukiangalia kwenye swala la ardhi. Mfumo wa ardhi kwenye hizi nchi nne au sasa hivi tano uko tofauti. Sisi ardhi ni mali ya serikali, kwa hiyo unapohitaji unapata kwa ajili ya matumizi. Kwenye hizi nchi nyingine ardhi imebinafsishwa tuseme. Kwa mfano nchi kama Kenya, wanasema asilimia kubwa ya ardhi imeshikwa na labda asilimia 20 ya population, kwa maana ya viongozi wakubwa wachache. Kwa hiyo wale 80 kwa kweli ardhi ni mbaya. Sasa kuna uoga huo kwamba tunaposhirikiana hivi inawezekana kwamba matatizo ya ardhi ya nchi nyingine yakaletwa kwenye nchi yetu. Watu walikuwa wanafikiri kwamba soko letu lote la bidhaa litachukuliwa na Kenya, kwa sababu of course ni kweli kwamba Kenya ameendelea zaidi kwenye viwanda kulinganisha na sisi. Tunaona bidhaa za Kenya lakini za kwetu na zote zinauzika. Kwa hiyo ile hofu kwa kweli ilikuwa ni hofu kidogo ya wasiwasi. Unajua kila mtu anaogopa mabadiliko, hujui kutatokea nini. Leo kuna Wakenya wanakuja hapa wananunua mahindi, wanayasaga, wanayapeleka South Sudan. Je, kwa nini Mtanzania vijana wasijiunge pamoja wakaanzisha unajua kiwanda cha kusaga mahindi kupata unga ni very very simple. Vijana wakijiunga pamoja, kwa mfano wakatengeneza sehemu yao mahindi, wakaenda kuchukua mahindi Kibaigwa, wakasaga, wakauza sembe. Kwa nini wasiende South Sudan wakaenda kuuza sembe? Ukiangalia Tanzania tuna bandari, alafu tunashirikiana na watu ambao ni landlocked, watu ambao hawana bandari. Kwa hiyo kwanza tunategemewa kwamba tuweze kusafirisha bidhaa zetu kutoka, bidhaa za nchi zote kutoka hapa kwenda mbali. Sisi tunatakiwa tuweze kusafirisha bidhaa za Uganda, za Rwanda, za Burundi. Kwanza tunashindana sisi na bandari ya Mombasa. Kwa hiyo ina maana tukiboresha bandari yetu na reli yetu, kwanza tunaweza kushika tukawa ni lango la kusafirisha bidhaa za transit goods. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana. Na hasa na sasa hivi na sera yetu ya kilimo kwanza, tuna nafasi kubwa ya kuwa walishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivi karibuni sisi kama wizara tumeandaa mkakati wa kutoa elimu kwa umma. Tunatarajia tutauzindua hivi karibuni. Na nia yetu ni kuweza kutoka nje kuwaelimisha watu kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kuwafahamu fursa zilizopo. Kwa hiyo kikubwa kweli ni kuchangamshana tu tuweze kuzichangamkia fursa zilizopo.
Tumerudi tutoka kuzama ndani, kwa hiyo tunarudi kupata mitazamo ya watu wa Arusha.
Tunakuelekea Watanzania wengi tutakosa ajira.
Mimi naona kwamba labda maybe hao viongozi wetu wanaona kabisa kwamba hichi kinatendeka, kwamba labda East African Community labda tunavyoendelea kama alivyosema kama tutajua kwamba kukosa soko la ajira, lakini viongozi wanaona afu wananyamaza. Yaani ni kama wamesha develop sense of inferiority kwamba ili hawawezi kuongea kama wao kashakuwa nchi ya level fulani, hawawezi kuongea juu ya nchi ambayo nini ipo juu. Kwa ile sense ya inferiority inashindwa nini kuelezea nini kwamba nini na nini na nini kitakiwe ili tuweze kuendelea.
Haya basi, tumeongea mengi. Mwisho wa siku jumuiya haikwepeki, kwa sababu ukiangalia kuna EU, kuna jumuiya ya Waarabu, kuna jumuiya ya nchi za Afrika kusini mwa Afrika na kadhalika, Northern Africa.
Kusini mwa Afrika.
Kuna je, dunia inapoelekea sasa hivi ni kwamba tu binadamu ameprogress kufika kiwango kwamba nchi zimefika wakati ziungane ungane ili kuendelea, na je, jumuiya haiwezi kukwepeka au kuna njia ya kuweza kuikwepa?
Kwa upande wangu mimi naona jumuiya inahitajika, na hata tukisema kuikwepa hatuwezi tukaikwepa, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tutategemea kutoka kwao nao watategemea kutoka kwetu. Kwa hiyo tutakuwa kama tuna share. Mimi naona cha msingi hapo yani ni kuondoa ubinafsi kati ya nchi zote.
Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki hii bwana, Ni ya wachache wanaonufaika nayo.
Manufaa yapo mengi, ikiwa ni pamoja na kupanua mtandao wa biashara.
Naweza nikaenda Kenya kufanya biashara, naweza nikaenda Uganda kufanya kazi.
Itakuwa pia ni pamoja na kuboresha miundombinu, infrastructures.
Sababu you cannot compare Tanzania na nchi nyingine kama Kenya, Uganda. Naona ni kwa nchi nyingine wako more active zaidi ya sisi wa Tanzania.
Kama tukitaka itunufaishe itatunufaisha, lakini tukiacha isitunufaishe basi watu wengine watachukua hiyo nafasi.
Yaani tufanye vitu ambavyo vinaendana na wao, tuwe serious katika mambo ya ufanyaji wa kazi, something like that.
Jumuiya inahitajika, ila kinachohitajika kwamba viongozi wetu wawe kwanza kupitia tena mkataba mpya ili kunufaisha katika nchi zote tano, sio moja inufaike na nyingine isinufaike, ila mikataba irudiwe tena kwamba kila mtu anufaike kulingana na nini na jumuiya.
Kama ni mkataba, tuingie mkataba katika mambo yapi na tuache mkataba kusaini katika mambo yapi, kwa sababu tunaruhusiwa tayari tuko kwenye jumuiya. Sasa kuna mambo ambayo ya msingi tunatakiwa tukubaliane. Kama ni ushuru wa forodha, mimi siwezi kuufaidi, wananchi wangu hawafaidi kisheria, tunakataa kuisaini hii. Nasema bana, saini Burundi, Rwanda na Kenya, mimi simo, lakini jumuiya bado inabaki pale pale.
Minibuzz tunawashukuru sana, mmekuja kwetu kuchukua haya maoni na tunatumaini kwamba ambao wanatusikiliza hao viongozi mtafanyia kazi haya.
Mimi siamini jamani, kweli wote mnatambua?
Ndio.
Kweli mnatambua?
Ndio.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Minibuzz tukiwa mkoani Arusha na vijana Arusha wameingia, wanaongea, wanatoa hisia zao. Je, wanajua kitu gani kuhusu jumuiya ya Afrika Mashariki? Wengi wamesema wanajua mengi. Kuna jamaa mmoja general wa Kichina aliandika kitabu kinaitwa Art of War, anakuambia all warfare is based on deception. Kwa hiyo na kingine, jenerali mmoja wa vita Marekani, sikumbuki Civil War, anasema the whole world is a stage. Kwa hiyo sio kila unachokiona, kila kinachosainiwa, kila unachokuongelewa ndio sababu za chini. Mtanzania elimika, fahamu jumuiya hii, elewa nafasi na opportunities ambazo zipo. Na sisi kama Minibuzz Bibi, kwa huu mwaka kidogo kidogo tutakuwa tunatoa elimu kuhusu vipengele tofauti kuhusu jumuiya hii, ili mwisho wa mwaka unapofika Watanzania wasije wakasema oh, Minibuzz hamkutuelimisha, hamkuongelea haya mambo hatujui.
Na kila mkoa
Na wewe una jukumu la kikatiba la kuamka na kuchukua nafasi yako.
Ni kweli kabisa. Wengine wameiomba serikali basi iwe makini sana katika kusaini mikataba ile mnaposaini, na pia wameomba lugha ya Kiswahili ndio iwe lugha haswa inayotumika katika muungano huu.
Lugha.
Lugha.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.